Na kikubwa kwa Rais kuniteua, kunihamisha eneo la kazi kuleta Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke ambayo katika mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba ameleta kwenye mkoa ambao ni mkubwa, ambao wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unauongoza na umeumudu kwa dhati. Sisi tunakuona kwenye TV na tunaona kazi zinazoendelea Dar es Salaam ukiwa mstari wa mbele kutetea Watanzania na wanyonge ambao Mheshimiwa Rais anataka tuwafanyie kazi. Kwa hiyo kwa kuangalia kwenye TV tukiwa kule mkoa wa Tanga, nikiwa Handeni, nimekuwa nikijifunza na kuona namna bora ambavyo unawasimamia watu wa Dar es Salaam na malengo yako na maono yako kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji kubwa sana kama ulivyosema, zaidi ya watu hao milioni 6 na wilaya Temeke takriban watu milioni 2. Kwa mkoa kwa kuwa kuangalia kwenye TV tu na kuona, nimeweza kujifunza na kuona vision yako, nini unataka sisi tuweze kufanya katika mkoa wako wa Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimeyapokea maelekezo yote ambayo umeyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambapo mimi kama msaidizi wako kwenye mkoa ambao Mheshimiwa Rais amekuamini wewe kuweza kutuongoza sisi, tutaufanya kwa dhati na kutoka moyoni, na kwamba umetuelezea na kutukumbusha mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayataka tuweze kuyafanya, ambayo ameyazungumza kila wakati, na umeelezea jinsi Dar es Salaam inavyokwenda mbele, na unataka tuende mbele zaidi kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa DC mstaafu ameweza kunikabidhi leo hii. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, mimi nakuahidi kwamba niko tayari kwenda kupokea maelekezo yako kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Temeke, na nianze pale ambapo mzee wangu Mzee Felix Aniva ameishia, ili tuweze kwenda mbele zaidi. Na mimi nakufahamu kwamba siku zote wewe ni mtu wa viwango. Wewe sio mtu wa kuwemo hapa katikati au hapo, napenda kwenda zaidi ya kawaida. Hiyo nimekuwa nikijifunza na nikikuona mara nyingi ukitekeleza katika shughuli zako za kila siku ambazo unazifanya, na kwa umekuwa na shughuli nyingi na umekuwa busy kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi namshukuru Mheshimiwa Rais kuniamini na kuleta kwenye mkoa wako ambao uko busy, unachangia pato kubwa nchi ya Tanzania, na ukizungumza Tanzania lazima uzungumzie Dar es Salaam kama ni mkoa mkubwa wa kibiashara, tukiwa na mji wetu mkuu wa Tanzania Dodoma, lakini bado Dar es Salaam ni sehemu kubwa ya kibiashara. Na hata juzi nilikuwa naangalia kwenye TV tu hizi clips za kawaida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu mmoja si ni Marekani si wapi, kaoneshwa jinsi mji ulivyo, anauza wapi hapa, anasema hapa inawezekana ni Korea, labda hapa ni China. Yule mtu akamwambia hapa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwenye mkoa wako ambao unaonyesha jinsi gani maendeleo yalivyo makubwa na yanapokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, mimi niko tayari kuweza kutekeleza maelekezo ambayo umeyasema, na umezungumza mengi kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Temeke. Mimi niko tayari katika hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kubwa naungana nawe kumsifu Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwanza kutuamini sisi vijana na maendeleo makubwa ambayo yametokea katika mkoa wako wa Dar es Salaam. Na sisi tukotoka kule Tanga, hasa eneo la Handeni ambao ni vijijini kwa rafiki yako Mheshimiwa Martin Shigela. Kwanza nilikwenda kumwaga na nakusalimia sana. Sana nikufikie salamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kwa maendeleo ya kule pia kama ulivyozungumzia Dar es Salaam, labda nikisema kiwilaya wilaya tu, kuna maendeleo mengi yamefanyika ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa wilaya zetu sisi ambazo ziko kule vijijini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tu nitoe mfano, nasema hii kwa sababu nataka tu naongezea pale ambapo wewe umesema kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba ni mtu wa pekee na ni zawadi kwetu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kule vijijini kama Handeni ni kwamba kwa haraka haraka ni mambo hayaja kutokea muda mrefu sana. Kule sisi ni sehemu za ambao kuna misitu mingi kule. Kwa hiyo kwa mwaka tu, kwa miaka hii mitano hii tumeweza, Handeni kwa ni sio sehemu ambayo kulikuwa na plantation, yale mashamba yanayopandwa. Lakini kwa miaka hii tumeweza kutengeneza msitu mkubwa kabisa pale unaitwa msitu wa Korogwe ambao thamani yake ni zaidi ya bilioni 1 na kitu, na nyumba 6 zimejengwa kwa ajili ya wafanyakazi ndani kabisa ya msitu kule ambao umeweza kunufaisha wananchi wa kule Handeni. Lakini kwa upande wa maji, wakati Mheshimiwa Rais anafika 2015 ile 16 pale Handeni mjini peke yake pale Mheshimiwa rafiki yako Mheshimiwa Shigela, kulikuwa hakuna maji kabisa, na tumeshikiana na viongozi wenzangu pale Handeni, kulikuwa sio tegemea DPs yani yale virura vile vinaitwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ama wanasema ni vituo vya maji. Tumefika kwa kulikuwa na kituo kimoja cha maji kinatoa maji pale Handeni mjini. Lakini leo mpaka Mheshimiwa Rais analeta katika mkoa wako wa Dar es Salaam, nimeacha pale kuna vituo vya maji zaidi ya 52. Kwa hiyo tumempunguzia mama kijijini kwenda kuchota maji sehemu ya mbali, na maji yanatoka na wanapata maji. Hilo ni jambo kubwa ambalo kujivunia kwa serikali ya awamu ya 5. Lakini leo pale Mkata pia ni Handeni ile. Unapokuja Manga, kusia karibu mkoa wa Tanga, Manga, Mkata, Kabuku mpaka Segera, yote ni Handeni hiyo. Pale Mkata toka tunapata uhuru hawajawahi kupata maji. Lakini napozungumza leo hapa kuna vituo vya maji zaidi ya 23 Kwa hiyo walau sasa kina mama wanaanza kupata maji na wanafanya shughuli zao za kila siku. Kwa kule sehemu za kama za wilaya kuwa na ofisi miaka iliyopita nzuri za wafanyakazi wa serikali ilikuwa sio kazi rahisi. Lakini kwa halmashauri ya mji pale Handeni kuna ofisi kubwa imeanza kujengwa, itagharimu bilioni 3.6, lakini tayari bilioni 2 zimeshakuja na ofisi inakwenda vizuri sana, inakaribia kuisha kabisa. Halmashauri
Kwa maana ya RAS, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna na jinsi anavyoiongoza nchi mpaka hatimaye tumefika uchumi wa kati ambayo faida zake amezieleza mkubwa wangu hapa wa kazi kwa maana ya mkuu wa mkoa. La pili, namshukuru sana tena sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini muda wote niliokuwa mtumishi wa umma na kuniteua, nimeweza kufanya kazi chini ya uongozi wake. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kuniamini, hatimaye nimefika mahala kustaafu kwa umri wa miaka 60. Lakini pekee niseme tu kwamba ni mengi tutaweza kuyakumbuka na kuyafanya hapa kwetu, lakini niweze kumkaribisha ndugu yangu Gondwe wilaya ya Temeke. Lakini naondoka Temeke nikiwa nimefanya mambo makubwa na mazuri sana mpaka na staafu nimeacha Temeke ikiwa bado ni ya kwanza katika ushindani. Mpaka na staafu nimeacha wilaya ya Temeke imetulia, kuna amani na utulivu wa kutosha. Ninaondoka Temeke nikiacha alama, tumekuwa wa kwanza kujiandikisha kitaifa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaiacha Temeke yenye mitaa 142 ikiwa yote yote iko chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti na wajumbe wake. Yako mengi sana, lakini nafurahi kwamba Temeke nimeiacha nikiwa kwa kweli katika mapato iko juu sana. Mwaka jana tulikusanya asilimia 105, na leo hii ninapoongozwa kwa Kapinzi Gondwe tuko asilimia 108. Tumekusanya bilioni 34 kati ya bilioni 31. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu, hayo nimefanya, lakini yako mengi ambayo binafsi naweza kusema ni alama. Lipo hilo la kuweza kupata eka 30 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Temeke. Namshukuru sana bosi wangu, nilipomweleza hilo akanisaidia kuhusiana na uongozi wa Wizara ya Afya, wakatupa na sasa wanajenga. Lakini katika yote tunajenga kwa mapato ya manispaa ya Temeke ya ndani. Hili ni jambo ambalo kwa kweli tunalifanya, na vile vile tunakusudia sasa, Temeke nakusudia sasa kuhakikisha kwamba yale yote mazuri yanayofanya basi yafanyike chini ya uongozi wa ndugu yangu Godwin Gondwe.
Mafanikio hayo yote yamefanyika kwa sababu moja kubwa ya ushirikishwaji. Naomba niwaambie wanahabari, falsafa yangu siku zote, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli yoyote ya maendeleo ndio msingi mkubwa wa maendeleo. Narudia, na hii ni falsafa ambayo naiamini mpaka kesho asubuhi. Ushirikishwaji wa wananchi ni msingi mkubwa wa maendeleo yoyote ile, hata katika ngazi ya familia. Usiposhirikisha familia huwezi kufika popote. Kwa hiyo tunashukuru katika, lakini mwisho nashukuru sana sana Manispaa Temeke, na wakati wangu kabisa mheshimiwa, nimesema tulikuwa vizuri, tumeshirikiana vizuri, mheshimiwa madiwani, meya na wafanyakazi katika kuleta haya maendeleo kwa ushirikiano. Chama changu cha Mapinduzi nakishukuru sana sana. Nimeiacha Temeke ikiwa ina mshikamano wa chama na serikali. Nimeacha Temeke ikiwa inakwenda mbele na mipango mingine mizuri sana ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru sana, sio kwa unafiki, umenisaidia sana, umeniongoza sana, umenielekeza sana. Wakati mwingine nilikuwa na kweli kama ulivyosema, ilikuwa usiku kama saa 4 hivi, nikiangalia simu hivi RC Makonda, kama nilikuwa nimelala naamka nakaa, najua hapa sio kusema umelalaje, najua hapa ni maelekezo napewa. Na chukua notebook naanza kupokea